Jambo wapenzi watazamaji, karibu tena. Mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News. Leo hii tunaangazia mabadiliko ambayo yameweza kufanywa kati ya serikali yake William Samoei Ruto. Tumeona kwamba Justin Muturi ambaye wamekuwa wakigwarisana sana hapo jana na rais wa hapa nchini Kenya ambaye ni Rais William Samoei Ruto ameweza kufutwa kazi pale na nafasi yake ikaweza kupewa mtu mwingine. Hebu tuzungumze na Wakenya watuambie labda mabadiliko hao ambao wanafanyika kila uchao katika serikali yake William Samoei Ruto, wao wanaonelea vipi na labda wanatumai kwamba kazi itaweza kufanyika vilivyo. Karibu sana Mzee Nganga.
Yes, mimi kwa majina hata Salim Nganga.
Naam.
Mimi ni mwenyeji wa hapa Nairobi, Mkenya mzee, na pia ni one of senior members of Bunge la Mwananchi.
Naam.
Nilikuwa nataka kuweka mambo wazi kwamba ukisikia vielea vyaundwa, na Wanga alisema kwamba siku ya nyanyi kufa kila miti yote huteleza.
Naam.
Amini usiamini, Mheshimiwa Ruto anafanya makosa after ingine after ingine. Najaribu kumadvise, watu wengi wanaona ni kama sisi labda tuko against yeye, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tulikuwa najaribu kumsaidia kama ndugu yetu, kwa sababu najua kwamba si haikuangi kupenda kwako uteleze, inakuanga ni kutokujua, na huwa najaribu sasa tuone vile ambavyo kumsaidia aweze kuelewa, lakini bwana huyu bwana kuelewa imekuwa ngumu. Nataka kuambia wazi kwamba leo amefanya reshuffle. Nadhania tangu aingie kwenye utawala, hiyo ni reshuffle sijui ni ya tano ama ni ya ngapi. Na zile ambaye anafanya ni vitu za abracadabra. For example, anampatia mwalimu, mtu ambaye alikuwa mwalimu, ampatia Minister of Health. Huyu ni Duale. Ukimwangalia Duale wakati alikuwa minister wa mambo internal security, amini usiamini, mambo ilifanyika abracadabra, the air defense, mambo ilikuwa maajabu mpaka akaweka kuwa na Kenya iko katika emergency bila hata consult president. Amekuja tena akapewa mambo ya environment. Ukiwa hapa Nairobi unaona environment vile iko, si kwamba ni kitu ya kushangaza, unaiona anzia hata Eastleigh mahali anakaa, uangalie kila mahali, uniambie kama environment kweli kama inafaa. Na uelewe hiyo environment ni ile wakati ambayo ilikuwa na meshuki, ila aliweka maji hii ya mto Nairobi ikawa kwamba inaweza osha ngari, hata unavaa hata kunywa na watu. Lakini angalia saa hii na uangalie ule alikuwa ndani, alafu kisha baadaye amepewa health, afya. Akipewa afya watu watakufa wangapi? Jiulize tu. Ya pili, nimeangalia tena makosa ingine ambayo amefanya. Uangalie kuhusu mambo ya Muturi. Wakati ambao amevuta Muturi, umemteremsha ama umempromote ama umemdemote. Sasa ile kitu ambaye ya kushangaza ni kwamba saa hii ndiye amejenga Muturi vizuri.
Lakini Muturi mwenyewe ni kama labda alikuwa anataka tu kutolewa, maanake tumemwona wengi wakimwambia kwamba resign. Kama unaona ile abduction ambayo amekuwa akisema kwa mara mingi haitekelezwi pale, hebu wewe resign, lakini ametegea hapo mpaka akaweza kuwa fired kwa ile kiti chake pale.
Ukweli ni kwamba Mheshimiwa Muturi alikuwa anataka kusema ukweli. Na ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Aidha kama wale wako pale ni waabudu shetani, kwa kwamba hataki ukweli. Kwa nini nasema hivyo? Muturi alisema mtoto wake alikuwa abducted. Na akasema ule aliabduct mtoto wake na ule ambaye alienda kuuliza mtoto wake aachiliwe, akasema aliambia Ruto. Na Ruto akapigia nani? Mkubwa wa NIS. Sasa makosa iko wapi hapo? Kama wewe ndio umeniroga na mimi nimesema wewe ndio umeniroga, na makosa iko wapi? Kama wewe ndio umeiba, nimesema wewe ndio mwizi, makosa iko wapi? Muturi si kwamba ati lazima alikuwa lazima akae kwa kazi. Huwezi kuniambia kwamba mimi nimezeeka kwa umri kama ile niko naye ama ile iko na Muturi, alafu uanze kuua watoto. Ukiniulia watoto sasa mke wangu ataanza kuzaa na amefika hata menopause. Ama tafanyaje? Kuna haja gani ya unilipe 1 million shillings na watoto uniulie? Sasa itakuwa hiyo pesa ni ya nini?
Itakuwa inasaidia nini? Kwa hivyo Muturi alikuwa anasema ukweli, kama ni kuvutwa avutwe, na si makosa, iko right. Na sasa hiyo baada ya kuvutwa ndio tumeelewa kwamba ule bwana atakangi ukweli. Ndiposa nimekwambia siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Kwa sababu kitu ya kwanza, kama Muturi akiongea ukweli ni makosa, sasa ina maana kwamba huyu bwana tutamsikiliza namna gani? Na ana expect atembee Mlima Kenya. Na mahali ambaye anaenda kutembea Mlima Kenya ni hadithi ya Kaka Sungura. Nasikia kwamba ame replace na Ruku. Mimi sikuona ajabu. Kwa sababu Ruku hiyo jina Ruku maana yake ni kuni.
No.
Maana yake ni kuni. Kwa hivyo sasa yeye mwenyewe ameingizwa kwa moto.
Lakini tumeona wale CS pia PSS wakibadilisha wa Mlima Kenya wanabadilisha, wanawekwa mtu mwingine wa Mlima Kenya, lakini ukiangalia ile competence ya mtu ambaye anawekwa kwa kile kiti, ni kweli kwamba kumaanisha hakuna kitu ambacho kitafanyika. Maana tumeona wengi wakitolewa jana, leo hii tumemsikia Cherargei ambaye ni seneta akisema kwamba akimsuta sana ambaye ni CS wa Interior ambaye ni Kipchumba Murkomen akisema kwamba kazi imemlemea, amelala kazini. Juzi tumesikia kwamba kule Garissa kuna baadhi ya Al-Shabaab ambao waliweza kuwa watu sita hivi na wengine wakaachwa hali mahututi, wengine sita pale. Wadhania kwamba serikali yake William Samoei Ruto itafanya mabadiliko hadi lini? Lakini hatuoni mabadiliko ya kitu ambacho anabadilisha.
Wajua wale ambaye anajaribu kuweka ni watu ambaye ni incompetent. Professor Murkomen ni lawyer by profession. But ni nani ambaye kuwakilisha kotini? Anajua law na theory. Ukimwambia basi hebu ujaribu uongee na uende kotini, hakuna siku amewahi kwenda kotini. Na hakuna kitu ambaye amewahi kufanya kotini. Hata mtu akiwa amelewa hajai. Sasa akipewa minister ya mambo ya internal security, automatically ile hiyo kiti ilikuwa hawezi kufaa, haiwezi kumfaa. Hata ule alikuwa hapo hapo awali, hata yeye mwenyewe ilimshinda. Kiti ya internal security inatakana mtu ambaye anakaa kama exact kama Matiang'i, mtu ambaye alikuwa anakaa exact kama yani kwa ufupi kama mtu administrator. Awe ni especially administrator by nature, mtu ambaye anaweka vitu zake na utaratibu, lakini si mtu wa kuja wa abracadabra stories, hadithi ya Kaka Sungura. Murkomen yake ni story. Kumbuka wakati ambao kulikuwa na maandamano, ikaangushwa vitu za maua hapo hapo karibu airport. Alisema immediately the same same day akasema tumetumia vitu, imeharibiwa vitu za 700,000 plus. Kusema hilo kweli, huyu mtu ni mtu ambaye yuko serious. Umehesabu lini? Mumeangalia lini na mkahesabu lini? Kwa hivyo ni mtu ambaye kuaminika kwake ni ngumu.
Inaonekana kwamba kwa serikali yake William Samoei Ruto ni ana award ile loyalty ya wale watu ambao waliweza kusimama naye, lakini wadhania kwamba kuna haja ya kureward wale watu ambao wamekusaidia labda kupata kiti, lakini mwisho wa siku hakuna, wanakutia aibu kila uchao, kila siku lazima ubadilishe watu.
Nilikwambia kuna wakati ambaye nimekuambia kwamba kuna msemo wa Kijaluo nasema kwamba samaki ni kichwa. Ikiisha kichwa, ikiharibika kichwa, hiyo mambo mengine hakuna. Kwa hivyo the problem ni Ruto. History ingine yote hata ujaribu uweke nani, kwa sababu ni nani ambaye anajua. Mzungu alisema hivi, "Show me your true friends and I will know you." Sasa ukiangalia kama rafiki ya Ruto ni Murkomen na ni mtu anaitwa nani, huyu bwana anaitwa nani, Duale na Sudi, si unamuelewa ni nani?
Oscar Sudi na kina naam.
Kwa hivyo hii kitu ambaye capacity ya kufanya mambo hamna. Kwa hivyo hii mambo hata tukijaribu kuongea mpaka tuongee mpaka kesho kutwa, tutafanya kazi ya bure. Amini usiamini, Ruto ni kulemewa, amelemewa. Instead ya kubadilisha watu, anastahili kubadilishwa yeye mwenyewe.
Lakini saizi tuko na broad based government, labda waonelea vipi sasa hivi wamekaa hapo tuseme mwezi mmoja hivi, lakini bado mambo ni yale yale tu.
Akibadilisha,
Ni kumaanisha kwamba bado hata broad based government ikiwekwa pale mambo ni yale yale, hayataweza kubadilika.
na kuambia kwamba amini ama ukataa kuamini, Wakenya wale ambao walikuwa wanawadanganya kwamba tumefanya handshake, broad based government, Grand Coalition government, hiyo ni total nonsense, imefanyika for so long time na watu wameshaelewa. Nataka kupatia mfano ambao anaweza elewa vizuri. Within a duration of 2 years, Irungu Kang'ata wa Murang'a alitengeneza Murang'a kiwango cha kusababisha gavana wa Kisumu ambaye amekaa more than 7 years aende kufanya benchmarking kwake. That means story ile ambayo ilikuwa ya zamani ya kuambia ati huyu ndio royal kwa plani, hiyo story ilipita na wakati. Ukisema kwamba wale ambao walikuwa wanaenda kuchangia na kuunganisha iwe kama ni ndio wanaenda kuangalia vile maendeleo yanaendelea, minus kuwa royal kwa president. Hapo hapo tu Murang'a ndio hapo hapo tu kunatoka mtu kama Ndindi Nyoro ambaye unaona mambo yake yanasonga vizuri. Ukienda huko unaona class vile inastahili kuwa, ofisi ya chief vile inastahili kuwa, na barabara vile inastahili kuwa. Gavana mwenyewe anaonyesha vile barabara inastahili kuwa na vile area yote. Na hao wana shughuli na mambo ya kushinda kufuatana na president, kwa sababu wanajua kuwa karibu na president means nothing.
Naam, tukiangazia baadhi.
In our constitution we are very clear kwamba unastahili kupewa kitu fulani na ufanye kazi kama na utaratibu ile ambayo inaita transparent and accountability.
Naam.
Transparent and accountable. Simple. Hii mambo ingine ni ya bure. Hii watu wote matakataka yote ambayo Mheshimiwa Ruto anaokota na kuweka pale inamuipisha na kuimuisha kwa sababu ya kutokujua. Na tukimwambia, kwa hivyo tukimwambia anaona kama si ni enemies. Of which tunajaribu kumadvise. The best way ni tutoe Ruto kwa sababu Ruto ndio problem, si hao watu ambao wanakuja.
Raila aliwauliza kwamba mtoe mwende aende wapi na mweke nani?
Raila kila mtu duniani anajua is a con man. Is a con man. Huwezi kuwa kama umefanya handshake kuanzia na Kenyatta. Na ukiangalia Siaya County where Raila comes from, eh? Ni one of the poorest counties in this country. Niliangalia juzi nikaipata kwamba ina GDP yake inahesabu kwamba GDP inahesabu kwamba Siaya iko namba 31. Ukikombea na kina Murang'a, ukikombea na Nairobi, ukombea na Kiambu, ukombea na Machakos. Na hapo lake iko hapo. Wamefanya nini kama more than more than 4. Alifanya na Moi, akafanya na Kibaki, akafanya na Uhuru. Sasa hii wamefanya 4. Sawa. Na hapo hapo awali kulikuwa handshake za Odinga mwenyewe.
Naam.
Kwa hivyo hiyo kwa nini hiyo handshake hazijai kuwasaidia wao wenyewe? Nani Ruto, Uhuru, mtu anaitwa Raila, huwezi kumwamini kwa sababu kila wakati husema kwamba hao ni wabaya, na kisha baadaye anaenda kufanya handshake nao. That means yeye mwenyewe ndio problem.
Tunaona kwamba kutokea wiki ijayo rais atakuwa na ziara yake kule Mount Kenya, na umeona kile ambacho kimefanyika baada ya kutimuliwa kwake Rigathi Gachagua, katimuliwa pia gavana wa Meru ambaye ni Kawira Mwangaza. Leo hii Justin Muturi amekuwa fired pia kutoka kwa kile kiti kwa kuwa waziri mkuu wa mali za umma, na wadhania kwamba ile ziara yake kule itakuwa ziara ambao ni Wakenya wanategea kuona kile ambacho kinafanyika kule. Wadhania kwamba Ruto ataweza kukaribishwa vizuri, maana tumesikia fununu kwamba kuna baadhi ya pesa ambayo inategewa na inaaminika kwamba kama kuna ziara itachukua pesa mingi, kumchukua pesa mingi rais, ni hiyo ya kule Mount Kenya.
Kibaya cha jiuza kizuri cha kibaya cha kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza.
Naam.
Huyu bwana amazungushwa na ile kwa Kikamba wanasema wanaita kamniala mnanda, anajaribu kuzungushwa, anakaa kama atanunuliwa kwa soko ya Mount Kenya, lakini amini usiamini, watu walimuondokea kwa sababu kitu ya kwanza hakuna mtu anamjua. Alikuja hapo akidanganyana na jina la Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu ndio akaamua basi amwanike, kwa sababu kitu ya kwanza alikuwa ameona huyu anatumia jina yangu na si wangu. Ndiposa naona hii mambo inaendelea Haifai kwake, na kila jambo akifanya haimfai kwake. Kwa hivyo kwa ufupi, mimi sioni vile ambavyo naweza kumtetea, na hata akizunguka haitamsaidia, kwa sababu kitu ya kwanza mahali ambaye anajaribu aende kwa huyu Wamumbi, huyu Wamumbi hata kuweka watu kwa Wamumbi yule ambaye anamkaribisha Karatina, hata afanye namna gani, hata Wamumbi mwenyewe kurudi itakuwa ngumu.
Tumeona pia wale viongozi kutoka kule Mount Kenya pia hawajaweza pia kupromote zile posters zimeonekana kuwekwa kule katika mitandao ya kuweza kuonyesha kwamba William Samoei Ruto atakuwa na ziara yake pale. Wadhania ni kwamba na pia Ndindi Nyoro uliweza kulodge zile baadhi ya zile shughuli ambazo zilikuwa zinahitajika rais mwenyewe akuje kufungua, na huenda hata kuwa katika ziara ile. Wadhania kwamba ni kwamba viongozi wote wamemshiba Ruto kule Mount Kenya.
Huyu bwana umeshamuondokea, labda huwa kama uelewi watu wa Mount Kenya. Nina uhakika kwamba mimi nawajua very well. Mi mama mzazi ametoka Mount Kenya and I know very well about watu wa Mount Kenya. Mount Kenya wakikuondokea, especially Wakikuyu, akikuondokea bro, hauna bahati. Asipoteze time zake kwenda hata Mount Kenya kwa sababu hataki story yake. Na wakipeleka, hata akipeleka pesa zake wataitafuna yote, na amini usiamini, wataamka asubuhi kwenda kumpigia kura ya kumuondoa. Kuna kura moja ambayo nitakwambia leo, na wewe subiri Mwenyezi Mungu akupe nguvu na uwezo uweze kufika hiyo siku. Wa Mount Kenya wanapiga kura inaitwa protest vote. Vuta kura ya kuondoa mtu fulani. Na kwa sababu wameamua waondoe, watafute vile ambavyo atamuondoa, imekuwa yeye mwenyewe wamesha decide. Na hata wakiongea namna gani hawatamkubalia. Kama juzi alikuwa kwa kiwanja pale, sehemu ile ambayo alikuwa dominated by Lower Eastern Province, watu wa Lower Eastern Province, watu wale ambao wametoka mahali kama huko Eastlands, huko na Kayole, waangalie na Embakasi. Sehemu ile walikuwa wanasema nini? Ruto must go. Wanaangalia Mboli, Ruto must go. Sasa kama wenyewe kwa Mboli, hatuangalii Mboli wetu ndio tunataka uende. Hii mambo ingine ambayo unajaribu kunielezea ati kwamba atatembea hata waambie nini? Ya pili, yeye mwenyewe alikuja kuchapa watu direct. Hawa watu wa Central Province huwa wanategemea biashara more than anything else. Na hiyo aliharibu kila kitu. Anawakanyangia Nairobi biashara. Sasa nawavutia waambie nini? Wamemuelewa kwamba yeye ni adui number 1. Sasa hii story nyingi ambayo kusema kwamba tu nitaenda kukufanyia, hiyo ni kazi ya bure. Mimi nawajua hao ni wajomba wangu, nawajua vizuri. Na ni majirani ya pili. Mimi mahali ambayo nimezaliwa ni jirani. Mwenye kunizaa ametoka huko. Kwa hivyo sasa hakuna kitu ambacho unaweza kuniambia kuhusu hao. Hao ni wajomba na nawajua. Mtoto ni wa watu wawili, anakuanga wa baba na mjomba. Kwa hivyo mimi nawajua kama vile najua babangu. Kwa hivyo sasa hii story yao kusema kwamba ati kwamba hao wataelewa ama hao watafanya, hiyo ni kazi ya ujinga. Ile kitu ambayo alifanya ni akae hapo Nairobi siku ifike aende nyumbani. Hakuna story nyingine, lakini na hakika hiyo naweza kuwashua 100%. Hakuna njia ambayo Ruto atakayekaa kwa hii kiti tena. Hata hii kumaliza nina doubt. Hata hii kumaliza na doubt. Kwa sababu kitu ya kwanza story zake hakuna mtu anataka. Saa hii kwa sababu yake, kwa sababu ya Ruto, saa hii Waluhya hata wamejitoa kwa Raila. Na watu ambao wamekaa na Raila miaka hiyo yote. Wakamba walijitoa kwa Raila kwa sababu ya hii yake. Na wengineo wengi ambao wanaendelea kumtokea. Kama wewe mwenyewe ukishirikiana naye watu wanakuchukia kwa sababu yake. Si anastahili kujua kwamba watu wanataka story yako. Kwani nalazimisha watu kushirikiana naye? Mbona kuna sehemu nyingi za kutembea? Mbona yako na kazi mingi ya kufanya? Kwa nini asiende kufanya kazi instead ya kuendelea kuzunguka huko akijiuza na hakuna mtu anamtambua? Kama hatutaki story yako, kwa nini unalazimisha watu wakuelewe?
Naam, asante sana Nganga kuzidi kuzungumza na sisi. Mpenzi mtazamaji, ni baadhi ya semi za wananchi ambao wanaonekana sana kumdhulumu au kupiga kumnyoshea kidole cha lawama Rais Ruto kwa kile wanasema kwamba ye mwenyewe amekuwa incompetent since alipoingia kwa kile kiti. Mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News. Tuonane wakati mwingine.